Mema. Praise the name of the living God.
Amen.
Ningeomba tuombee sadaka ili tuendelee na neno katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, umeandamana pamoja nasi kwa shughuli zetu za kila siku, na mfalme wa wafalme umeturuhusu tuingie nyumbani mwako tukiwa na sadaka ikiwa sehemu ya zile vitu ambazo umetubariki nazo. Tunaomba Baba ukazipokee na ikakubariki mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wapendwa ambao wamenyosha mkono wako. Naomba Bwana ukawabariki na ukawatende mema katika mapito yao ya kila siku. Mfalme, ninaombea ushindi utokao kwako katika jina la Yesu. Naomba wasikawahi kosa Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Naomba wakapate nyongeza kazini mwao, wakapate faida na kupanuka kwa biashara zao, na wale ambao hawana kazi tuwaitishia kazi tokao kwako Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Kifanya hivyo, sifa na shukurani zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunapoketi ili kushiriki neno, tunaomba uwepo wako ukae pamoja nasi. Nena nasi jinsi upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Na Bwana, ukifanya hivyo, sifa na shukurani ziweze kukurudia wewe. Tuongeleshe kwa njia utakaoelewa Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Naomba kwa sababu ya kila mtu ambaye iko chini wa hii sauti, ya kwamba Mfalme utamnenea kwa njia ya kipekee kwa utukufu wa jina lako. Acha neno lako likuje likiwa na nguvu na uweza wa kuleta uhai kwa utukufu wa jina lako na wa kuvunja kila nila na kila mipango ya mwovu shetani ambayo imeweka na kuvuruta watu wako nyuma. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome neno, na ninaomba tunaposema neno nitengenezewe mic nipate nguvu kiasi. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8. Hallelujah. That is better. Asante, asante. Genesis chapter 8. I wish tungeweza kusoma yote, lakini kwa sababu ya wakati tutasoma kuanzia pale mstari wa 15. Hii ni hadithi tunayoelewa vizuri sana, na hili ni jambo lililotendeka miaka ya kale. Tumefika hapo. Genesis chapter 8, and I am going to read from verses 15. The Bible says, Then God spoke to Noah, saying, Go out of the ark, you and your wife, and your sons, and your sons' wives with you. Bring out with you every living thing of all flesh that is with you, birds and animals and every creeping thing that creeps on the earth, that they may breed abundantly on the earth and be fruitful and multiply on the earth. So Noah went out, and his sons and his wives and his sons' wives with him. Every beast, every creeping thing, and every bird, everything that moves on the earth went out by their families from the ark. Then Noah built an altar to the Lord and took off every clean animal and of every clean bird and offered burnt offering on the altar. The Lord smelled the soothing aroma, and the Lord said to himself, I will never again curse the ground on account of man, for the intent of man's heart is evil from his youth. And I will never again destroy every living thing as I have done. While the earth remains, seed time and harvest time, and the cold and heat, and the summer and winter, and the day and night shall not cease. May the Lord bless his holy name.
Amen.
Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
Once again, I want to say I'm happy to see you. It's such a blessing to have you in the house of the Lord. Thank you for choosing Elevators Chapel to be your church of choice. I want to believe that as far as we continue being with you, you will experience God's blessings and God's grace over your life in the name of the Lord Jesus Christ. Praise the name of the living God.
Amen.
Nataka kuwaletea ujumbe ambao unasema go out of the ark. Better said, come out of the ark. Toka Kwa safina. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa safina. Kuna wakati Noa alitumia wakati wake mwingi kuita watu waingie kwa safina. Praise the name of the living God. Lakini this time Mungu anatuambia tutoke kwa safina. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Toka kwa safina. Kuingia kwa safina ilikuwa ngumu kwa sababu watu wengi hawakuamini vile Noa alikuwa anasema. Noa alipewa kazi na Mungu, akaambiwa atengeneze safina, na atakapotengeneza safina awaite watu wote waingie kwa safina. Praise the name of the living God. Na watu, I wanna believe, alipokuwa anaanza kujenga safina, kuna wale ambao walifanya mahesabu yao. Before that, ningependa ujue ni ya kwamba hakukuwaga na mvua inayotoka juu. Bwana asifiwe. Hakukuwaga na mvua, vitu zilikuwa zinamea kwa umande, if that is the right word to use. Praise the name of the Lord. Ile unyevunyevu ya asubuhi unaiona, hiyo ndio ilikuwa inafanya mimea zimee. Kwa hivyo watu waliishi bila kujua ya kwamba kuna mvua. Sasa waliposikia ya kwamba kuna mvua itatoka juu, hawangeamini. Praise the name of the living God. Kwa sababu binadamu wanapenda kuamini vitu ambazo wanaona, wanaguza ama walisikia zilikuwa. Praise the name of the living God. Lakini ukweli ni kwamba ikifika mambo za Mungu hatuambiagwi tuelewe. Bwana asifiwe. Tunaambiagwa tuamini. Na kizungu nasema hivi, when it comes to the things of God, we are not told to understand. We are not told to organize our facts. We are told to believe. Praise the name of the living God. Because if you start understanding the things of God, you will never understand anything. Ukijaribu kuelewa kila kitu ambacho Mungu anafanya kabla afanye, basi uko na kila sababu ya kutoamini. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayeweza amini ya kwamba katika bahari la Shamu panaweza kuwa na njia? Kwa hivyo Musa alipopewa instruction rahisi, akaambiwa aweke kijiti kuwe na njia. Haikuwa ina make sense. Praise the name of the living God. Scientifically it was not correct, but God has already spoken. So you are supposed to believe. Praise the name of the living God. Not to understand. Unafaa kuamini, sio kuelewa. Shida yetu na binadamu wanapendaga kuelewa kuliko kuamini. Praise the name of the living God. That's a lesson for another day. Noa akawa na shida ya kuambia watu ya kwamba huku kutakuwa na mafuriko. Mungu atafungulia milango ya mbinguni na maji itajaa kila mahali. Kwa hivyo alitumia miaka mingi, miaka 120 kujenga an ark. You can imagine. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna watu walianza na yeye, wakaona amekawia sana, wakaachana na yeye, wakasema hii, huyu mzee amepagawa, huyu mzee haelewi, huyu mzee amekosa nati moja ama mbili. Lakini yeye akaendelea kwa sababu conviction ya Noah ilikuwa kwa sababu ya Mungu. Praise the name of the living God. Na kwa nini Noah alikuwa na conviction? Ni kwa sababu alikuwa amezoea kutembea na Mungu. Rafiki yangu, tukizoea kutembea na Mungu, kuna mambo zingine Mungu atafunua kwetu na ni sisi tu tutakaozielewa. Praise the name of the living God. Tukiambia wengine hawataelewa, lakini sisi kwa sababu tumetembea na Mungu, kuna mambo Mungu atatuongelesha na ni sisi wenyewe tutakaoelewa peke yetu. Ndugu yangu, dada yangu, kama Mungu amekuongelesha, whatever Mungu amekuambia, go ahead and do it. Watu wanaweza wasikubaliane na wewe, lakini kama ni Mungu amesema, basi enenda na utende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikafika wakati Noa akamaliza safina na watu wakaambiwa waingie, lakini bado hawakuingia. Kwa hivyo Noa akaambiwa, we ingia pamoja na watu wa jamii yako. Praise the name of the living God. Alafu akaambiwa aingie pamoja na wanyama. Alipofanya hivyo, basi kukatokea mafuriko Na kila kitu ambacho kilikuwa kinaishi kikaangamia. Noa na jamii yake na wanyama wote wa dunia walioingia wawili wawili waliweza kuokolewa na Mwenyezi Mungu wakiwa kwa safina. Praise the name of the living God.
Amen.
So safina ni kitu nzuri because it's a place of rescue. Lakini haikuwa matarajio ya Mungu ama mpangilio wa Mungu ya kwamba wakae kwa safina milele. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna vitu mingi ambao Mungu ameruhusu zikuje kwa maisha yetu kama kimbilio. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. And I thank God because of the testimony of our sister.
Amen.
Ujue ni Mungu amekutengenezea safina. Praise the name of the living God.
Amen.
Kimbilio ya kukuepusha ama ya kukutoa from one level to another.
Oh yes.
Every time kuna wakati Mungu atafungua safina ili uweze kuingia. A place of comfort, a place of restoration, a place of preservation. Tuko pamoja? Praise the name of the living God. So in this life ambao tunaishi, Mungu kabla yatuangamie, kuna njia zingine atatengeneza, na hizo njia ambazo atatengeneza zitakuwa ni kama safina. Praise the name of the living God. Ya kwamba Mungu amekutoa katika hali fulani ili akuepushe na mambo ambayo yanaendelea ili wewe uwe safe. Praise the name of the living God.
Amen.
Labda mahali ambapo unaishi siku ya leo umepewa mahali pa kulala na mtu. Usisahau ndugu yangu na dada yangu ya kwamba hiyo ni safina umepewa. Labda umeambiwa na mtu ya kwamba kuja unishikirie kazi, nitakaporudi utaenda. Praise the name of the living God. Ni vizuri ujue hiyo ni safina, hauko hapo milele. Shukuru Mungu kwa safina, kwa sababu kwa safina kuna mambo mazuri. Utaepushwa na ugumu wa maisha kwa safina. Praise the name of the living God. But make sure you don't live kwa safina forever. Wengi wetu kuna kazi tulianza zikiwa biashara na zilikuwa ziwe safina kwa muda fulani, lakini wakati unafika tutoke kwa zile biashara tuingie kwa ile biashara ambayo Mungu amepurpose tuingie. Watu wengi wanaanzaga biashara, lakini after some time inakwama. Unapata umefika mahali haisongi mbele na hairudi nyuma. Praise the name of the living God. The problem with us ni ya kwamba tunapenda sana kukaa kwa safina prolonged time kuliko venye tunafaa kukaa. Labda umepewa mahali pa kuishi na mtu na haupangi your way out, uko tu comfortable pale kwa muda, na si vibaya kuwa hapo. Wengine hata hawatakufukuza, utazidi kukaa pale, lakini ujue sio makusudio ya Mungu ya kwamba ukae mahali pamoja. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wengine wameajiriwa mahali, na mahali ambapo umeajiriwa kila kitu inakaa sawa, lakini wewe unajua ya kwamba hata kama kila kitu inakaa sawa, kuna mahali haupiti. Let me explain something. Ya kwamba when you are in the ark, praise the name of the living God, in the ark you're supposed to be for a short duration. Kwa safina unafaa kukaa kwa muda kidogo. Praise the name of the living God. Unafaa kukaa kwa muda kidogo kwa safina. Haufai kukaa kwa safina milele. Tuko pamoja watu wa Mungu? Naeleweka ya kwamba Mungu atakupatia nafasi akuepushe na mambo kadhaa, akuweke mahali ambapo si permanent, ni kwa safina. Na mahali ambapo anakuweka kuna wakati anagojea ili uweze kutoka. Shida yetu ni ya kwamba place zingine ambazo tumekaa milele. We have outlived the time that you are supposed to be in a place. Kila kitu katika hii maisha iko na wakati wake, na kuna mahali ambapo neema inafikaga mwisho ili uweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Are you together, people of God?
Yes.
Kuna mahali ambapo ukianza palikuwa pazuri, lakini neema imefika mwisho. Labda hata hakuna kitu kibaya umetendewa, lakini you are just feeling in yourself ya kwamba I think I need to look for a leeway. Bwana asifiwe. I need to look for an exit plan from what I am. If you are in such a place, remember That is one sign ya kuonyesha ya kwamba umekuwa kwa safina, lakini wakati wa kuchomoka umefika. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Jambo lingine ni ya kwamba in the ark you are restricted from progress and growth. Ukiwa katika safina hautawahi kuwa, hautawahi ongezeka. Bwana asifiwe. Hautawahi kuwa, hautaweza songa mbele. Kuna watu siku ya leo bado wako kwa nyumba za wazazi wao. Ukiwa kwa mzazi wako, Bwana asifiwe, kuna mambo hautawahi fanya. You will never learn some things. Bwana asifiwe. So it is given ya kwamba unapofika wakati fulani, you should learn to exit from safina, uingie mahali ambapo unafaa. Kuna watu wanafikisha miaka 40 na ni wanaume bado wakiwa kwa manyumba za wazazi wao. Utaoa lini? Bwana asifiwe. Maisha yako inakwama kwa sababu umekatalia kwa safina. Unanielewa ndugu yangu? Some people have overlived kwa safina kwa muda. Ukiwa kwa safina hauwezi grow. Bwana asifiwe. Ukiwa kwa safina hauwezi grow. You are restricted from growth. Ndiposa Mungu anasema toka kwa safina. Praise the name of the living God. Kuku mwenyewe akiwa na vifaranga, kuna wakati nafikaga anapiga vifaranga wake watoke from hasaku. Bwana asifiwe. Mtoto wa kuku sinamjua vifaranga. Kuna wakati nafikaga ya kwamba after kulelewa kwa muda kanagongwa katoke karibu na mama. Bwana asifiwe, ili kaeze kwenda kujisimamiria. My brother and my sister, I don't know where you are this particular time, but if you are still depending on somebody, I have no problem with that, but make it short. Praise the name of the living God. Kama siku ya leo una depend na mtu, kuna mtu analipa bill zako, tafadhali na kuomba ya kwamba upange your way out, kwa sababu kuna wakati itafika uweze kukosa kutoshea kwa safina. Ukiwa hapo, you will never grow. Let me speak to all the women who call themselves housewife, and for sure you are. I have no problem with that. But I want you, hata kama ni bibi wa nyumbani, hata mke wa nyumbani, whichever way. Kama wewe ni mke wa nyumbani, tafadhali jua ya kwamba it should only be for a time. Labda saa zile unalea uko na watoto wadogo, lakini ukiwa mke wa nyumbani na uadapt ile attitude ya mke wa nyumbani, hakuna kitu utaweza kufanya. You will never grow as long as uko umekubali you are a housewife. Tuko pamoja? Kwa hivyo mahali popote ulipo, lazima uanze kufikiria jinsi utakavyotoka. Bwana asifiwe, kutoka kwa safina. Praise the name of the living God. Let me talk to men. I know they are not here in church. If you somebody is paying your bill, maybe your wife ako na bahati, ndiye ako job sahi. Praise the name of the living God. Hallelujah. If he is doing well, you should also plan your way out ya kutoka kwa safina. Praise the name of the living God. All of us, we need a room to grow. Wewe ni kijana, kila kitu unapewa ni sawa. Praise the name of the living God. Unapewa kila kitu, hakuna kitu unakosa ukiwa kwenyu. Sikatai, lakini kijana, ningependa kukwambia ya kwamba imefika wakati utoke kwa safina. Kutoka kwa safina, sikwambii utoke kwenyu, raasha, siweze kukutafuta kwa kameme. Sisemi hivyo, lakini hata ukiwa hapo, anza kujiuliza unaweza jitegemea kwa njia gani. Praise the name of the living God. Because as long as you are in the ark, as long as you are in the ark, you will never grow. Do you want to grow? Unataka kukua? Then leave the ark. Bwana asifiwe. Toka kwa safina. Unataka kugrow? Toka kwa safina. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Noa kuna wakati alikuwa aingie kwa safina, lakini sasa imefika wakati lazima atoke kwa safina. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima atoke kwa safina. Haukuwa uishi kwa safina milele. Ukiwa kwa safina hakuna mahali utaenda. You are in a stagnant place. Everything is okay. Everything is being provided for, ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini uko kwa safina. Maandiko haisemi ya kwamba wakiwa kwa safina walipata njaa. Hawakupata njaa. Bwana asifiwe.
Hakuna kitu waliweza kufanya ambao ilikuwa inawaumiza. Actually, safina ile kitu na confuse ni kwa sababu safina is a place of safety. Are you together? It is a place of our comfort zone. But a time comes when you have to break from our comfort zone so that we can start to grow. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tutoke kwa safina. Haya, tuendelee. Mungu akasema hivi, akaambia Noa ya kwamba atoke kwa safina. Listen to me and listen to me well. Hapa ndipo hata mimi najipataga nimekosa. Mungu ashasema tutoke kwa safina. Do you know venye Noa alifanya? Alifungua dirisha. Bwana asifiwe. Na akatuma ndege aende nje akalete ripoti huko nje kuko aje. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndege alipoenda, mwenye kwanza alitumwa Raven. Raven anaitwa nini na Kiswahili? Mauru. Ehe. The first one yenye ilitumwa nje inaitwa Raven. Raven ikaenda. Bwana asifiwe. Ilipoenda haikurudi. Haikurudi, ilienda ikiendaga. Praise the name of the living God. Na hiyo haikuwa na shida. Wakati wa pili akatuma dove. Bwana asifiwe. Dove ikaenda na ikarudi. Praise the name of the living God. Ya kwanza ilienda na haikurudi. I'll tell you the meaning of that. Ya pili nayo ilienda ikakosa mahali pa kupaa, kwa hivyo ikarudi. Praise the name of the living God. Before you leave your ark, nisikizeni hapa. Before you leave safina, usitoke kiujinga ujinga. Praise the name of the living God. Sitarajii sasa sababu nimesema hivyo, your next move ambao unafanya unaifanya bila any calculation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiende kusumbua bwanako kimwambia mhubiri alisema nitoke kwa safina, mimi huku sikai tena, tafuta house girl, angalia watoto. Tunatoka kwa mpango. Praise the name of the living God. Ya kwanza iliyotumwa ilitumwa Raven na haikurudi. Praise the name of the living God. Bwana, usiende kusumbua bibi ukimwambia sasa tuliambiwa na pastor. We, Bwana asifiwe. Hakutokwi kiholela holela kwa sababu watu wanatoka. Praise the name of the living God. You should look for the right timing. Bwana asifiwe. The right timing. And the fact is that kuna mambo mengi tunaweza jaribu na yakose kufaulu. Kwa hivyo kuna mambo unafaa kufanya bado ukiwa kwa safina. Tuko pamoja? Usichomoke tu kwa sababu kuna chomokwa. Usiache ile kazi ambayo umeajiriwa just because you feel the grace imeisha. We, praise the name of the living God. Najua wewe unataka kuanza kazi yako kubwa. Bwana asifiwe. Kama hiyo ambao unafanya, you have your own vision, but you don't just leave. Praise the name of the Lord, because the grace of living is there. Don't just leave. I always tell people ya kwamba kama unataka kubadilisha biashara na unafanya biashara, usibadilishe biashara saa zile kako chini, saa zile imeanguka. Badilisha biashara saa zile imeroga, kama hiyo ni Kiswahili. Praise the name of the living God. When your business is profitable, that is the right time to leave. Actually not to leave, to start another one. Watu walifanya mistake, na singependa tufanye mistake yenye wengi walifanya. Kuna time kulikuja ile inaitagwa nini? Inaitwa nini? Sio handshake. Bwana asifiwe. Inaitwa nini? Rain off ya watu alafu unalipwa. Early retirement. We used to have a name for it. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa inaitwa nini? Ah, retrenchment. Bwana asifiwe. Unaretrenchiwa kazini mwenyu, kwa hivyo unapewa pesa fulani. Bwana asifiwe. And then that particular time yenye umepewa ndivyo unaenda kuanza biashara. Let me tell you, many people were retrenched by then. Something happened. Immediately they came out from where they were working. Bwana asifiwe. All the business they started zilianguka. Wengi zilianguka. Kwa sababu gani?
Unaonaga watu wakifunga kuku. This is what they did. Actually, many of them walienda kuweka biashara za kuku za mayai na kuku za nyama. Let me tell you, they did it. Na wakapata mayai, kila mtu ako na mayai, unauzia nani? Biashara mingi zikaanza kuteremka. So umelipwa pension yako yote, lakini you have no idea how to invest. Praise the name of the living God. Be systematic like Noah. Bwana asifiwe. Try it out when you still have a ground to hold on. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiache kazi uende ukaanze biashara yako kwa sababu zinaanziwa. I know it is your vision. I know it's your passion. Bwana asifiwe. I know I have told you ya kwamba stop wasting your time in employment building somebody else's vision. I know I have told you that. Bwana asifiwe. Well, you still have yours to build. Have I not told you that? Ya kwamba usikae tu ukijenga maono ya mtu mwingine, yako utajenga siku gani? My brother and my sister, hata kama kunatokwa, usitoke bila mpangilio kabambe. Tuko pamoja? Kama unataka kuanza biashara, anza biashara kama bado umeajiriwa. Ukiona venye inaenda, Bwana asifiwe, ndiposa utapata courage ya kutoka na miguu yote uende ukafanya hiyo biashara. Are you together, brethren? Praise the name of the living God. Usitoke hapa uende Malindi kufanya kitu ambao haijaifanywa Malindi. Bwana asifiwe. Just because you have an idea, you should always be strategic. Bwana asifiwe. Strategic. Kwa hivyo Noah alikuwa strategic, akatuma raven. Raven hata haikurudi, ikaenda ikiendaga, akajua it is not time. Praise the name of the living God. Siku ya pili akatuma jiwa, dove. Dove ilipoenda ikarudi. Iliporudi kulikuwa na sign bado it is not time, kwa sababu ilikosa mahali pa kukanyanga. Praise the name of the living God. Ilikosa mahali pa kukanyanga. Kwa hivyo the ground kule bado haijakauka. Kwa hivyo bado Noah akajua it's not time to come out. Tuko pamoja? It's not time to come out. As much as I have to leave the ark, there is always the right time to leave the ark. Now this is what happened. The third time akatuma, ikaenda na ikarudi na a branch. Bwana asifiwe. Iliporudi na a branch, that was a sign ya kwamba it is time to come out. Praise the name of the living God. Surprisingly, Noah never came out. Na hapo ndipo tuko. Bwana asifiwe. Noah never came out. Bado saini zote kule zinaonyeshana ni wakati wa kutoka, lakini bado Noah hajathibitisha, hatoki. Kwa hivyo what he did, akaituma tena, nayo ilipoenda ikaenda ikiendaga. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Are you together, people of God? This is what God is saying to us. Hallelujah. Ya kwamba it is time to leave the ark. Before you leave the ark, you need to make your good calculations. Fanya calculations zako vizuri. Bwana asifiwe. There is nothing wrong with being in the ark, but you cannot be in the ark forever. Praise the name of the living God. There is nothing wrong with having everything catered for. It's only for a time. But always make sure that you're moving out of the ark. Praise the name of the living God. Kama wewe uko kwa Sabina, kwa Sabina si rahisi. Because when you are in Safina, Sabina ama ni Safina? Ni Safina. Bwana asifiwe. Ukiwa kwa safina, Bwana asifiwe, wacha nikuonyeshe kuishi kwa safina. Kwa sababu kuishi kwa safina si rahisi. Na ndiposa naomba Mungu usiishi kwa safina milele. For example, suppose ya kwamba kwa hii safina ni mtu amekupatia mahali pa kulala. Ushai hostiwa na mtu? Have you ever been hosted by anybody? Hey, hey. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Aya, wajua, this is Africa. This is how we live in Africa. For them who are not in Africa, those who are following us on YouTube, this is how we live in Africa. When you go to the city, Bwana asifiwe, unapoenda city haukuwagi na mahali pa kuanzia. So unaanziaga kwa relative. Na ukiwa kwa relative, praise the name of the living God, sio wote, hawezi ishi kama ni kwako.
Ukiishi kama ni kwako uko na shida, hata kama relative wako ni mzuri aje. Praise the name of the living God. You are hosted by somebody, na whoever have hosted you, whoever is paying your bill, kila saa asubuhi anaamka na kuuliza, anakupimia chenye unafaa kukula, hajali kama utashiba ama utashiba. Bwana asifiwe. Wengine wanafanya kazi zote ni zako. Hiyo nyumba ukiachwa na bado unatafuta kazi, utatafuta kazi saa ngapi? Praise the name of the living God. Lakini kila kitu ni wewe. Na umekuja kusaidiwa, lakini kila kitu ni wewe. From A to Z. Yeye akikuja sasa ni kama amepata. Praise the name of the living God. Sasa ukiwa kwa Sabina, tafadhali always remember it is for a short time. Bwana asifiwe. So hata kama unafinyiliwa, wewe usisahau chenye kilikuleta wapi? Kilikuleta hapo. Na nyinyi ambao mnatusumbua saa zile tuko kwa safina, I warn you. Praise the name of the living God. We are not going to be in safina forever. Praise the name of the living God. Mwache kutuangalia kama hatujielewi kwa sababu tuko kwa safina. Hallelujah. Just because you have hosted somebody, chunga sana. Just because somebody is working for you as a maid, chunga sana. Labda ako hapo kama Sabina. Ameingia kwa safina yake. Kuna story inapeanwa ya kwamba kuna mwanamke mmoja, nimuite madam. Madam mmoja ambaye aliajiri msichana. Kumbe huyu msichana ametoka tu campus, lakini she was humble enough kuingia kwa safina. Alipoingia kwa safina, praise the name of the living God. Alipoingia kwa safina, safina yake ilikuwa ni kufanya kazi ya house girl. Kwa hivyo akafanya kazi ya house girl, kazi ya house girl. Ule ambaye alikuwa anamwajiri akamtesa sana. Lakini ule house girl aka-apply kwa kampuni. Ile kampuni ambayo aliapply kwa kampuni ya huyo mama, kwenye huyu mama alikuwa anafanya kazi. So barua yake ilipotoka, wakati wake wa kutoka kwa safina, praise the name of the living God, akaambia mdosi wake, mimi nimepata kazi, naomba unipe ruhusa. Naye ule kwa madharau akamwambia, wewe enda, hata huwezi faulu, hakuna sijui nini nini nini. Kumbe alipofika Jumatatu kuingia, akasikia kuna mkubwa fulani amebadilishwa. Ule mkubwa ambaye alikuja ni yule msichana ambaye alikuwa amemwajiri akiwa house girl. Praise the name of the living God. Inaweza badilika anytime. Ukiwa kwa safina, hiyo sio mwisho, inaweza badilika anytime. Ni watu wangapi tunajua wazee wanatesaka mabibi zao kwa sababu wako chini kifedha? Kila saa unamwambia wewe si wa klasi yangu, lakini ule mwanamke anang'ang'ana tu kuvumilia akiwa kwa safina. Then all of a sudden tables change. Bwana asifiwe. Ule mwanamke anaanza hata biashara ya kuuza sukuma. Before you know it, ana marori zake mbili tatu. Na wewe ulikuwa unamtesa ukiwa bwana, ukifikiria kwamba hukujua kwamba huyu ako kwa safina. Bwana Yesu asifiwe. Are you together, people of God? Just because uko kwa safina sio kumaanisha ya kwamba hautawahi toka kwa safina. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ile wakati ambao uko kwa safina, tafadhali behave yourself. Praise the name of the living God. Never lose hope when you are kwa safina. The problem ambayo tuko nayo ni ya kwamba kwa safina Noah alikaa 370 days kwa safina. Hiyo ni mwaka mzima. Praise the name of the living God. Mwaka mzima akiwa kwa safina. Kwa safina nilikuambia lazima ujifunze kuishi na ndovu kwa sababu wako wapi? Kwa safina. Lazima ujifunze kuishi na nyoka kwa sababu wako wapi? Kwa safina. Kwa safina jifunze kuishi na umbu kwa sababu wako wapi? Kwa safina. Na uzuri wa safina ni ya kwamba Mungu alipofunga alienda na funguo. Kwa hivyo kwa safina tulifungiwa na Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo wale watu ambao mko nao kwa safina, usifikirie watu wote ni watu. Wengine ni mafisi, wengine ni manyoka, wengine ni mandovu, wengine ni kunguni, na mko nao wapi? Kwa safina. Praise the name of the living God. You have no choice but to learn how to live kwa safina. It's not easy, but train yourself kuishi kwa safina. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako nitakuvumilia kwa sababu tuko kwa safina.
Praise the name of the living God. Being in the ark has never been easy. Kwa sababu hata zile vitu zinanukaga vibaya. Ni mnyama mgani yeye ananukaga vibaya? Nguruwe. Nguruwe zile tunajua si za leo, zile za kizungu, hata unatamani kukaa tu mahali. Praise the name of the living God. Lakini hizo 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 ziko place moja kwa safina. I wonder how God expected this guy kuishi kwa safina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I wonder how God expected Noah na jamii yake kuishi kwa safina. Si rahisi. I wonder how God expects you to live mahali unaishi siku ya leo. Si rahisi. Praise the name of the living God. I wonder Mungu ameruhusu uishi mahali unaishi kwa ukiangalia unaona this place is like hell, ni kwa sababu uko kwa safina. It's not forever, unatoka. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Jitie moyo kwa sababu unaenda kutoka kwa safina. Haijalishi maisha ya safina, it's only for a short time, but desire to come out in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikakwambia sasa shida ya Noa ilikuwa wakati alimtuma jiwa na akakuja na olive branch. Olive branch, unasikia na extend an olive branch ni kuitisha amani. Ni kweli? Wakati alionyeshwa olive branch, yeye hakutoka, na ilikuwa ishara ya kuonyeshana kulo nje kuko sawa. Tuko pamoja? My brother and my sister, when you realize ya kwamba it's well outside, stop wasting time. Are you together? Stop wasting time unless you enjoy kuishi kwa safina. Na nimekuambia kwa safina ni nini ziko huko. So when God give you an opening and an opportunity, please go for it. It may not be as good as you expect, but please go for it in Jesus' name. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu ukipata nafasi ya kuchomoka kwa safina, we chomoka. Usikae place moja forever. Hallelujah. Kuna nafasi nzuri kule nje. Kuna nafasi nzuri kule nje ya safina. Just because everything has been provided for kwa safina, usikubali kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Just because unalipwa vizuri, usikubali kukaa hapo milele. There is always a better place. Praise the name of the living God. Kuna kitu mzuri unaweza fanya pale nje. Kwa safina ni kuzuri. Kazi zingine ambazo tunafanya siku ya leo ni safina. Tuko kwa safina. Bwana asifiwe. Kazi zingine tunafanya leo ni safina. Place zingine ambazo tunaishi leo ni safina. Praise the name of the living God. Allow me to prophesy to you. Niruhusu nikutabirie katika jina la Yesu. Wewe ambaye unakomboa nyumba saa hii, hiyo ni safina. Na kutangazia katika jina la Yesu ya kwamba one of these 5 days utatoka kwa safina uende kwa yako. Living God. Siku ya leo ni safina. Marafiki wengine hapo tuko nao siku ya leo tunawavumilia tu kwa sababu tuko kwa safina. Soon and very soon tunachomoka kwa safina. Praise the name of the ya kwamba ukiamka unajiuliza Mungu inayo, it's all right, vumilia kwa saa hii, but remember you are coming out in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hata kwa hii safina ya Elevators tunatoka pia, tuende mahali hapo Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. As long as uko kwa safina hautaongezeka. Ukiwa kwa safina hata kununua dress nyingine itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa safina, Bwana asifiwe, hakuna kupanuka bwana. Ukiwa kwa safina, safina. No, no, it doesn't matter how comfortable you are kwa safina. Ukiwa kwa safina hauongezeki. If you are in the ark, there is no progress. Praise the name of the living God. Kwa hiyo Mungu akasema nini? Mungu akamwambia Noa, sasa toka kwa safina. Sikiza hapa. Sasa toka kwa safina. Unapotoka kwa safina, akawaambia you will be breeding, kutakuwa na kuzaana. Bwana asifiwe. Na utaanza kuona matunda ukitoka kwa safina.
Na maandiko inasema ya kwamba you will multiply, utaongezeka ukitoka kwa safina. Praise the name of the living God. You will never expand as long as you are employed. Because of what? Whoever determine your progress is your employer. Bwana asifiwe. Are you together? He is the one who determine your progress. So we decide, I pray in the name of the Lord that God will help us to break out at the right time. And I have said at the right time. Praise the name of the living God. When you have calculated everything, ameona ni wakati wa kutoka, basi toka. Na ukitoka, haya ndiyo yale mambo ambayo utakayoona. Jambo la kwanza ni ya kwamba you will start breeding. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni ya kwamba you will become fruitful. Haleluya. Utakuwa na matunda. Utakuwa na matunda. Lakini kama bado uko kwa safina, hakuna matunda. Lakini ukitoka utakuwa na matunda. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Je, unataka kuona mabadiliko katika maisha yako? Itabidi utoke kwa safina. Bwana asifiwe. Unataka kuona mazao? Toka kwa safina. Mungu akaambia Noa, toka kwa safina. Ukitoka kwa safina, Mungu anasema ya kwamba utaanza kuwa na matunda. Praise the name of the living God. I told you tulipokuwa tunaanza, kama miaka yako imefika kutoka kwa mama yako na kwa baba yako, Bwana asifiwe, na haujatoka, ukiwa pale hata kikombe hautanunua, utanunua na iko kwa wenyewe. Praise the name of the living God. Na wale watu ambao wanaishi pamoja, ukiwa pale kuna vitu hautanunua kwa sababu already ziko, lakini jua si za. Are you together people? Ama mshaniacha? Tuko pamoja? Ukiwa haujatoka na wakati wako wa kutoka umefika, kuna mambo hautawahi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hautawahi fanya. Ukiwa unataka umekuwa kwa muda kwa biashara ya mtu, hata ukuwe na idea kubwa aje, Bwana asifiwe, you will never implement it. Hata sisi wahubiri, kuna wakati nafikaga wa kutoka, Bwana asifiwe, mahali ambapo tumelelewa kiroho. Ukiendelea kukaa hapo, Bwana asifiwe, hakuna venye utapanuka. I remember the last time tulikuwa na askofu, saa zile tulienda na nyinyi kule, aliniambia what you did was good to leave. Bwana asifiwe, because now the fellowship, these brethren ambao mmekuja na wao hapa hawangekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawangekuwa kama bado ningekuwa wapi? Pale. Lakini kutoka haijai kuwa rahisi, kwa sababu kule nje kabla tutoke, maandiko inasema kuna upepo lazima kwanza ikuje, na ile upepo ni ya kuondoa maji yaliyo nje. Praise the name of the living God. Pia maandiko inasema ya kwamba mbingu zinafungwa, hakuna kunyesha. Bwana asifiwe. Mbingu zinafungwa, hakuna kunyesha. Ili utoke kwa safina, kuna mambo mengine itafanywa na Mwenyezi Mungu. Mbingu itafungwa. Unapata mahali ambapo ulikuwa na imani na amani haimo tena. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unajipata kuna mambo ulikuwa kwako ni kawaida mbeleni, lakini saizi imekuwa ni shida. Haleluya. Wewe ni mke nyumbani, ulikuwa unachua 200 ama 300 na ilikuwa tu inakutosha, lakini all of a sudden unarealize hii kitu hata haingiani ama zinakosa kukuja. Wacha kuchukia mwenye alikuwa supplier. Bwana asifiwe. Ni pingu limefungwa ili uweze kuchomoka, ili njia iweze kutengenezwa kule nje. Praise the name of the living God. All of a sudden unapata mdosi wako amekuwa tu mkali. Mlikuwa tu mabeste, hata watu walikuwa wanafikiria wewe ni ndugu ama dada wa mdosi wako, lakini mambo imeanza kubadilika. Ni nini kimeendelea? Grace imefungwa. Bwana asifiwe, kwa sababu kule nje kumeanza kuandaliwa kwa sababu yako. Are you together, brethren? Kule nje kumeanza kuandaliwa kwa sababu yako. Ukitaka kujua wakati mzuri wa kutoka kwa safina ni saa zile mambo imeanza kuharibika, upepo inaanza kukuja, kuna vurutano kila mahali, kuna msukasuko kila mahali. Ule mtu ambaye mlikuwa mnaandamana vizuri sasa anabadilika all of a sudden.
Hiyo ni sign moja ya kuonyeshana ya kwamba sasa wakati wako wa kutoka kwa Sabina umetoka, kwa sababu hizi vitu zote ambazo zinafanya uingiliwe kule nje ni kutengeneza, zinatengeneza. Are you together, brethren? Umeshika hiyo ya kwamba saa zile umeona ya kwamba mambo yale yalikuwa tu sawa kwa Sabina, sasa yameanza kubadilika. Haleluya, haleluya. Ulikuwa unaishi na mtu vizuri, lakini all of a sudden anaingia amekunja sura, jua ya kwamba hiyo ni mbingu imefungwa hapa ndani, kwa sababu kule nje kumeandalika kwa sababu yako. Praise the name of the living God. Are you together? It can be explained better na kusema hivi wakati haleluya, Bwana asifiwe. Wakati eagle anaitwa nini? Jiwa. Oh, tai. Ehe, wakati tai anaanza anataka watoto wake wajisimamilie, unajua anafanyaga nini? Anaendaga anachukua ile kiota anaibomoa. Sasa kama watoto wake walikuwa hapo na anataka waanze kujifunza kufurahi, anaibomoa ili waweze kufurahi. Praise the name of the living God. Wakati wako wa kutoka kwa safina ikifika, kiota chako kitabomolewa. Your nest will be broken. Praise the name of the living God. No wonder mambo imeanza kubadilika all of a sudden kazini mwenyu. No wonder mambo imeanza kubadilika all of a sudden kwa watu wale ambao ulikuwa unaita mabeste wako, walikuwa wanakusaidia anytime. Praise the name of the living God. Because God is breaking the nest so that you can start flying on your own. Kama ulikuwa unatarajia mtu akufanyie kitu, sasa wewe utaanza kujisimamilia wewe mwenyewe. Praise the name of the living God. It is a hard experience, but it is the only way to come out of the ark. Praise the name of the living God. Maandiko inasema ya kwamba upepo ukaanza kuvurugana kule nje, mvua ikasimamishwa. Praise the name of the living God. Yeah, the rain stopped. Hallelujah. Bwana asifiwe. The rain stopped. Floodgates ikafungwa ili kukauke kule nje. Unless it dries outside there. Bwana asifiwe. It is not safe for you. Tuko pamoja? Nisikize. Kama hakutakauka kule nje, basi si kuzuri kwako. Lakini kukauka kule nje ni vizuri kwako. When things are okay hapa, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. When things are okay in the ark, Bwana asifiwe, outside there it's not okay for you. Lakini venye mambo yameweza kuharibika all of a sudden in the ark, upepo imekuja, hakuna kuelewana tena, surprise imeanza kukatakatwa. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kuna kitu nzuri imeandalika kule nje before you. Umenielewa? Ama nirudie nikumaliza na maliza. Umenielewa? Mambo yakianza kuvurugana hapa kwa Sabina, Bwana asifiwe, ni kumaanisha kule nje kumeshaandalika kwa sababu yako. Bwana wako akianza kukatakata pesa zenye alikuwa anakupatia na hamjakosana, jua kule nje kumeandalika kwa sababu yako. Praise the name of the living God. Ukiona customer wameanza kupungua kupungua kwako, jua kule nje kuna mambo mazuri yameandalika kwa sababu yako. Ukiona mdosi wako amebadilika tu all of a sudden, jua kule nje kumeandalika kwa sababu yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Swali ni hili. Katika maisha yako, are you comfortable the way you are? Uko sawa tu venye ulivyo siku ya leo? Bwana asifiwe. Uko sawa tu venye ulivyo? Swali lingine ni hili. Ungependa kujiona ya kwamba umekuwa na matunda katika maisha yako? Na nikimaanisha matunda ni kumaanisha vile maisha yako ilikuwa jana, at least leo imebadilika. Praise the name of the living God.
Hata kama nitakuona na earring kama zingine nimeona Nyambura nazo hivi, zimeandikwa Africa. It means your life is changing. Haya ni matunda. Praise the name of the living God. Moving from one place to another. At least maisha yako inabadilika. Usikae place moja tu milele. Kama maisha yako haibadiliki, toka kwa Sabina. Praise the name of the living God. Ili maisha yako ianze kubadilika. Maisha yako ianze kuwa na matunda. Usianze venye ulianza Januari. Januari ulianza na kustruggle kulipa nyumba, na hata wasaa huu bado na struggle kulipa nyumba. Toka kwa Sabina. Praise the name of the living God. Toka kwa Sabina. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anatarajia, alimwambia Noa, unataka utoke nje ili uanze kuwa fruitful, ili uanze kumultiply. Praise the name of the living God. Kama mshahara yako kutoka uajiriwe haibadiliki, Bwana asifiwe, kuna shida mahali pale, unafaa kutoka kwa Sabina. Praise the name of the living God. Unataka kuona mabadiliko katika maisha yako, toka kwa Sabina. Praise the name of the living God. Kwa sababu ukitoka kwa Sabina, kwa safina, ndivyo tutaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Praise the name of the living God. Si rahisi kutoka, lakini lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima kutoka, lakini ni vizuri utoke katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu katika hii maisha uko na nafasi ya kutoka nje. Na ile shida ambayo tunakuwaga nayo ni kwa sababu we want quick result. Tunataka result za haraka. Bwana asifiwe, ya kwamba ukianza kitu ianze na iwe na mabawa saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Sometimes it takes time to grow, but make sure you are growing. Praise the name of the living God. Hakikisha ya kwamba mahali popote ulipo katika hii maisha kuna kitu unafanya ambayo inakufanya uwe mzuri zaidi kuliko jana. Kama wewe unafanya kazi ya hairdressing, ni vizuri ujue zile style ambazo ulikuwa nazo jana, jifunze kuzifanya in a different way siku ya leo. Kama ni architecture, venye ulikuwa unafanya mambo jana, jaribu kuimprove away from what you are doing yesterday. Kama uko kwa biashara, venye ulikuwa unakatakata sukuma jana, hakikisha leo umefanya kitu kingine, hata kuongeza pilipili moja kwa hiyo sukuma ikiwa mzima, ukipakia mtu unaiweka hapo, it may change your life for better. Praise the name of the living God. Naonaga unanunua nyama unawekewa ndani ya shilingi 5, lakini hiyo nani ambayo umeongezea mtu, Bwana asifiwe, inafanya arudi kesho na kesho kutwa. Learn to do things in a different way. Are you together, brethren? Learn to do things in a different way. Learn to give back to society. Praise the name of the living God. Once in a while fanya jambo. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote kuna kitu Noa alifanya. Noa alipotoka tu kwa hekalu, kwa Sabina, alipotoka tu kwa safina, kuna kitu alifanya. Maandiko inasema ya kwamba alitengeneza madhabahu na akatoa dhabihu. Ile dhabihu alitoa ni dhabihu ya kuteketeza. Alipotoa dhabihu ya kuteketeza, maandiko inasema ya kwamba the Lord smelled a soothing aroma. Mungu alinusa nini? Mungu alinusa kitu tamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sinajua choma venye inanukaga, hata ukipita tu nasikia kuna kitu na kuvutia. By the way, sijaona mtu ambaye akulagi nyama choma. Seriously, mimi sijaona. Sijaona mtu ambaye akulagi nyama choma. Have you? Please confirm with me. Have you seen somebody who doesn't eat nyama choma? Hallelujah. Hata wewe haujaona. To be sincere, sijaona mtu ambaye akulagi nyama choma. Andres awe hakulagi nyama kabisa. Lakini ukipita mahali unasikia venye kananuka. Bwana asifiwe, inakuvutia. Basi Mungu anasema ya kwamba Noa alipotoa dhabihu, kulitoka sweet aroma, soothing aroma ambayo ilimfikia Mungu. Ilipomfikia Mungu, Mungu akafanya uamuzi. Akasema from today, Bwana asifiwe, Sitawahi maliza wanyama tena kupitia maji. Sitaimaliza watu tena kupitia maji. What made the difference ya kubadilisha uamuzi wake? Ni sadaka ambayo ilitolewa na nani? Ilitolewa na Noa. Mungu hivi atakaona watu wamefilisika sana, ati akabadilisha? No, alibadilisha kwa sababu ya dhabihu iliyotolewa na Noa. Praise the name of the living God. Kama tunataka kutoka kwa Sabina na tusirudi kwa Sabina, tusirudi kwa Sabina, then we have to be people who offer offerings unto God. Praise the name of the living God. Lazima tuwe watu ambao tunatoa kwa Mungu ili ikifika kwake inafunga kurudi nyuma, inakuwa ni kusonga tu, tunasonga mbele. Kuna watu wanajipataga they are in the same place forever and ever. Ukifunguka kidogo unajipata unarudi nyuma. Ukifunguliwa mlango kidogo una enjoy for a short time, then you find yourself going back. If you want to save that for good, be a giver in the kingdom. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Ukitaka kuona ya kwamba kama ulikuwa na shida ya kulipa nyumba, ulikuwa na hiyo shida, Mungu amekutoa kwa hiyo. Ukitaka usikawahi rudi kwa hiyo tena, ifunge na sadaka ya kuteketea. Praise the name of the living God. Kama umetoka level fulani ya fedha, ulikuwa umeajiriwa, lakini Bwana amekupatia nyongeza ambayo inabadilisha maisha yako. Ukitaka usijipate ukirudi nyuma tena, give a sacrifice, give an offering. Praise the name of the living God. If you learn to give offering, your life will never be the same again. Praise the name of the living God. If you are not a giver, you will continue struggling with life forever and ever. Bwana asifiwe. Utakuwa unapata ka opportunity, unachomoka kwa Sabina, maisha inaendelea vizuri, then all of a sudden unajipata umerudi tu katika hali ya kawaida. Unaweza vunja hiyo. Utaivunja aje? Kwa kupeana dhabihu ambao Mungu atafurahia, na ikitoka kwake kama anafurahia. Praise the name of the living God. Anasema ya kwamba this will never happen again. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaweza badilisha maisha yetu for good. Tunaweza toka kwa Sabina milele, na njia ya kutoka kwa Sabina, Mungu akikutoa kwa level fulani, hakikisha ya kwamba you give an offering ambao itahakikisha ya kwamba umefungiwa kurudi nyuma tena, sasa unaanza kusonga mbele. Praise the name of the living God. Hivyo kama uko hapo unajipataga maisha yako imeenda vizuri, lakini all of a sudden umerudi nyuma. Unajipata hata uko na kagari, then all of a sudden kagari kamekuondokea, umeanza maisha ya kutembea. Unaweza badilisha hiyo pattern if you can be a giver. That one is not broken by anything. It is broken by giving a sweet, soothing aroma to God. Praise the name of the living God. I know we are very good at thanksgiving. Tunapenda sana kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini the life thanksgiving ni ile ambao unapeana na unaongeza dhabihu juu yake, unaitoa kwa mdomo yako. You come and say, "God, I thank you because the farther I've gone, it's you." Then you attach something to it. Praise the name of the living God. As a seal, as a commitment, as a sincerity ya kuonyeshana kwamba I actually mean I'm grateful. Praise the name of the living God. Hallelujah. And then you break the pattern ya kujipataga unarudi unarudi. Bwana asifiwe. Ukipata kazi nzuri, the next job ambayo unafaa kupata inafaa kuwa nzuri kuliko yenyewe ambao ulikuwa nayo. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Ukianza biashara kama inafanya faida fulani, Bwana asifiwe, inafaa ikifika mahali pengine isiwahi rudi nyuma, isonge tu mbele. We are moving from one glory to another in Jesus' mighty name. Praise the name of the living God. Are we ready to receive from God? Are we ready to change our life forever? If we are ready, we can do that. You can come out of the ark. Praise the name of the living God. By being determined ya kwamba this time round I am going to look unto that opportunity ambao Mungu amenifungulia. Fungua dirisha yako sasa, anza kujiona ukitoka. Praise the name of the living God. And at the right time ikifika, enda ukiendaga katika jina la Yesu. Na ukienda ukiendaga, always remember when God Gives you that opportunity, give a sacrifice offering. Praise the name of the living God. Because that one will cut your pattern ya kujipata unarudi tu nyuma kila saa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hallelujah. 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 Ambia mwenzako, I am coming out of the ark. Praise the name of the living God. Ambia mwenzako, I'm determined to come out of the ark. Ulikuwa unanicheka lakini kwa sababu nilikuwa kwa Sabina. Hey, ongea na mtu hata kama sio yeye aliye karibu naye, najua sio yeye alikutesa, lakini kuna mtu mahali amekukanyangia. Kila time ukimwona unasikia labda hata ni mdosi wako. Ni vizuri ajue ni kwa sababu uko kwa Sabina, lakini unatoka kwa safina katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Labda ni wale madugu zako ambao kila saa wakijua uko chini wanakimbilia kukusaidia, lakini saa hizo wameanza madharau. Ukweli ni kwamba we are coming out of the ark in the mighty name of Jesus. I want somebody to be tired of living in the ark. Praise the name of the Lord, because our time to grow has come. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Tutapewa wimbo kidogo ya worship. Na tunapopewa hii wimbo kidogo ya worship, nataka tuombe, nataka ujiombee. Mwambie Mungu, Mungu nataka kuona nikiendelea. Mungu nataka kuona nikizaa matunda. Mungu nataka kuona nikiongezeka. Yes, God, I want to see myself breeding. I want to see myself fruitful. I want to see my life multiply in the name of the Lord Jesus Christ. Rabashanda rababa. Yesu, mwambie Mungu natamani kutoka revo hii ya maisha niingie hiyo ingine katika jina la Yesu. Watu wamenidharau sana kwa sababu ya kunishikilia. Wakati wangu wa kutoka kwa safina imefika. Nataka kutoka katika jina la Yesu. Worship song.
Nataka ushindi wa Yesu. Nataka ushindi wa Yesu.
Oh, nataka
Nataka
ushindi wa Yesu. Moyo wa unaweza pata huu ushindi ukiamini.
Nataka ushindi wa Yesu.
Nataka ushindi wa Yesu. Nataka, nataka ushindi wa Yesu. Moyo wangu pone.
Nataka mwongozo wa Yesu. Nataka mwongozo wa Yesu. Nataka, nataka mwongozo wa Yesu.
Rabashanda, rabashanda,
Moyo wangu
Rebekanta rabakoyobo sonda rababozayabo.
Karibu
Olibishikarabayante ribazanda rababo ribizika Rebekente shekerebebezaya urikaka ya makorobo sanda rababa.
karibu karibu, Karibu
Uribashande rebekanta rababo ribizaya rika ya makanti ribizanda rababa. Rebeshikarabayante rebebezia rika ya makorobo kontoria sanda rababa. Yamazande rebekente rebebezika orikaka ya makorobo kontoria sanda rababa. Ribizika rababo robo kontoria sande rebebezaya ribashika rabayante rebekente rebebezaya orebesheke rebebezaya rabakanta rababo ribizanda rababa.
Karibu Yesu, karibu.
Maisha yako inaweza badilika.
Karibu.
Unaweza toka hali ya kudharauliwa, unaweza toka kwa safina.
Yesu,
Wakati wako wa kutoka kwa safina umefika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, natamani kuona mabadiliko katika maisha yangu. Natamani kuona mabadiliko katika maisha yangu. Natamani kujipata nikikua. Mwenyezi Mungu, kukaa hali Moja nimekataa Bwana, nimekaa kwa hali moja kwa muda, lakini nakuamini kwa kupenya katika jina la Yesu. Naamini kwa kusonga mbele katika jina la Yesu. Nani alisema lazima niishi nikitegemea watu? Nani alisema lazima niishi nikidharauliwa? Nani alisema lazima niishi watu wakini? Nakataa katika jina la Yesu. Naweza ishi maisha mazuri kuliko haya, na Baba anajua ya kwamba inawezekana. Inawezekana, Mfalme, for me to be dependent only on you alone, not on people but you alone, only on you alone. How can somebody be holding my promotion forever? How can somebody be sitting on my promotion? I am breaking that in the name of Jesus. Rabakante shekere bebezaya robo kontoria sanda rababa. Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana sasa, wacha kuhukumu ambao wamefanya maisha yako iwe ngumu, wacha kuchekelea wao, kudharau, wacha kubeba wenye wamefanya maisha yako iwe ngumu. It's not about them. It's about the grace that God is releasing today. Kuna neema Bwana anaenda kuachilia siku ya leo ya watu kutoka kwa safina katika jina la Yesu. You have been in a place of no progress. You will come in out today in Jesus' name. You will be in a place where you have not been growing, a place of not being productive. You will coming to be productive in the name of the Lord. You will be fruitful in Jesus' name. Rabakante shekere bebezaya. Rababa ribishika rababo rebezanda. Oribikanta rabakuntu shukuru bubuzaya riabashanda rababa. Yebekente rebebezia riabashanda robokonto riasanda. Rikaya makanti ribibizanda rababo rebeshika rababo ribizaya. Rikaya makanti riasanda rababo ribishanda rababa. Rababa, thank you, Jesus. Yes, I can feel the grace is here. Nahisi uwepo wa Bwana u mahali hapa, na ningependa utazame Bwana wa mabwana. Aliachilia jiwa. Jiwa ni dove, and it is a sign of the Holy Spirit ye kumwambia Noa ya kwamba all is well. Na Roho wa Bwana naomba siku ya leo ya kwamba akaachiliwe juu yako kama vile jiwa alijua wakati mzuri wa kutoka ni mgani. Naomba Roho wa Bwana akuelekeze kuanzia siku ya leo ya kwamba utajua ni wakati gani wa kutoka na ni hatua gani utatumia kutoka katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu juu ninapoachilia Roho wa Bwana juu ya maisha yako ili mambo yaanze kubadilika. Just lift your hands in the name of the Lord. Inua mikono yako na achilia neema ya Bwana ili Roho wa Bwana akuelekeze chenye utakachokifanya. Rabashanda rababo rebezika rababa ribakanta rabakuntu shukuru bubuzaya ribashende rebebezaya rika ya makorobo kontoria sikiri bibizanda ribakanto roboboyante ribizanda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno la leo. Umetuongelesha kutoka kwa safina, na Mwenyezi Mungu tumeelewa ya kwamba tunafaa kutoka kwa safina, lakini sometime we don't know the timing. Kama vile ulituma jiwa, tunaomba ukaachilie Roho Mtakatifu juu ya maisha ya kila mpendwa wa saa huu, ya kwamba Mungu atakuonyesha wakati mzuri wa kutoka na chenye unafaa kufanya ili utoke katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea ufahamu wa kipekee ambao utakusaidia kupenya kutoka kwa safina katika jina la Yesu Kristo. Naachilia milango, opportunities to come your way, ambazo utakusaidia kutoka kwa safina katika jina la Yesu Kristo. Yes, I call that opportunity kuje kwako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo wazo ambayo imetoka kwa Mungu na iachilie juu ya maisha yako ili iweze kukuelekeza kutoka kwa safina katika jina la Yesu Kristo. Rabakante shekerebebezaya robokontoria sanda rababa.
Ninanena na wewe siku ya leo kwa sababu ya nguvu za Bwana zilizo juu yako mchana wa leo. Chochote ufanyacho kitatoa matunda katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo pajakuwa na matunda pataanza kuwa na matunda kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba nyongeza, nyongeza. I speak multiplication over your life. Whatever you have been doing, whatever God is opening your way, it will not only be fruitful, but you will multiply in Jesus' name. I speak multiplication over your life in the mighty name of Jesus Christ. Receive power to multiply. Receive knowledge to multiply. Receive favor to multiply. Receive opportunities in your life which will make you multiply in the mighty name of Jesus Christ. Rabakante shekerebebezaya. Ribashanda rababa. I speak multiplication over your life. I speak multiplication over your life. I speak multiplication over your life. Receive it now in Jesus' name. Receive it now in the name of Jesus. Receive it now in Jesus' name. Tupigie Bwana Yesu makofi na tumshukuru kwa sababu ya kutuona, kwa sababu ya kutuwezesha. Tutafaulu sio kwa nguvu zetu, tutafaulu kwa nguvu za Bwana. Kuanzia siku ya leo, kuna jiwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zimekuja katika maisha yako. Utaanza kupata mawazo tofauti itakao kufanya usonge mbele katika jina la Yesu. Utaanza kupata nafasi, opportunities will come your way ambazo zitabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Zipokee katika jina la Yesu, zipokee katika jina la Yesu. Wenye walikuwa wanakudharau watashangaa kuona jinsi Bwana amekupea kibali katika jina la Yesu Kristo. Rabashanda rababori bizika rababa. Sante Bwana wa mabwana, tukushukuru na tukuinua. Unaweza kuwa hapo na haujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Hakuna njia nzuri ya kujuana na Yesu kama njia ya kumpatia maisha yako akufanye mwana wake. Uko hapo haujaokoka na ungependa kuokoka, inua mkono wako tuweze kuomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. It's time to receive Jesus. Uko hapo hujaokoka, ungependa kuokoka na kupatia nafasi hii ukaweze kumpokea Yesu. Rabashanda rababa. Unaweza kuwa hata uko mbali na sisi. Kama uko online, omba nasi hili ombi. Sema, Bwana Yesu, ninaja kwako siku ya leo nikijua mimi ni mwenye dhambi, lakini nakuamini Bwana Yesu ya kwamba ulikufa kwa sababu yangu na ukafufuka ili nipate wokovu. Na kupokea leo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo Bwana, nijaze na Roho Mtakatifu niweze kutembea kwa imani katika hii maisha yangu mapya. Katika jina la Yesu nimeomba na kuokoka. Bwana akubariki na akutende mema. Kama umeomba hilo ombi, you just need to get in touch with me, nikuonyeshe jinsi utakavyotembea katika hii njia ya wokovu. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Umepata neno siku ya leo, tunaweza maliza sasa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa nafasi nzuri umetupatia ya kuwa chini ya miguu yako mchana wa leo. Pokea sifa na shukurani zetu Bwana wa Bwana. Tumeheshimika kupata neno na tunajua litafanya kazi katika maisha yetu. Naombea hao wapendwa siku ya leo wanapoenda kwanza wiki mpya, nguvu zako na uwepo wako utaandamana pamoja nao. Chochote waguzacho na mikono yao kitabarikiwa. Utaweka mbali na maradhi na mikosi wao pamoja na walio wa jamii zao katika jina la Yesu Kristo. Na watangazia ushindi wa Bwana, watokako na warudipo wamebarikiwa nawe Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Shalom. Bwana abariki.